Karibu sana katika channel Richstar. Na katika video ya leo nitazungumzia issue inayohusiana na YouTube channel. Kumekuwa na tatizo ambalo linajitokeza hasa watu wanapo apply issue ya monetization, wanakutana sana na ujumbe unaitwa reused content au reused content, kitu ambacho kinawastopisha wao kuweza kuingia katika mfumo wa ulipwaji kwa watu wanao upload video za YouTube. Maana yake wanakutana na neno linaitwa reused content. So katika video hii nitazungumzia reused content wao YouTube wanamaanisha nini. Pia nitatoa ushauri wa mambo mawili matatu ya kuzingatia ili uweze kuepuka na hilo tatizo au uweze kuliondoa hilo tatizo kama umekutana nalo, ili utakavyo apply tena basi utakubaliwa kwa mara ya pili. Na mwisho kabisa napenda tu kusema kwamba nitakushukuru sana baada ya video hii ukabonyeza button ya kusubscribe. Lakini pia kama ukihitaji ushauri na baadhi ya kufanya setup, huwa natoa huduma hiyo kwa gharama nafuu. Kama una YouTube channel yako inakusumbua baadhi ya vitu, basi naweza tukazungumza nikakufanyia consultation, vitu gani ufanye na vitu gani usifanye kwenye YouTube channel yako ili iweze kukua organically. Sasa nianze kukuelekeza maana reuse content inamaanisha nini katika mtandao wa YouTube. Reuse content katika mtandao wa YouTube wengi tunaitafsiri kama content zilizotumika au unazozitumia zimekuwa zikitumika sehemu nyingine. Lakini kutokana na utafiti wangu ambao nimeufanya, nimefuatilia kwa sababu tatizo limekuwa kubwa, na nikajaribu kuwasiliana na YouTube kwa sababu kuna siku nilikuwa namsaidia mteja wangu ambaye anataka nimfanyie setup ya mambo ya monetization na kila kitu, nikakutana na hiyo changamoto ya reuse content. Kwa hiyo nikabidi ni chat na YouTube na wakanielezea kwamba YouTube kama YouTube wao wana robot, kwa sababu YouTube wana channel nyingi karibu zaidi ya bilioni 1, channel zaidi ya bilioni 1. Kwa hiyo mtu anavyo apply monetization siku hizi ni kwamba step ya kwanza unapitishwa na robot, anakuwa anaipitia channel yako. Kwa hiyo robot anapopitia channel yako anatuma message kwako kwamba reuse content na channel yako haiwezi kuwa monetized, na anakwambia fix hilo tatizo ndani ya siku 30 afu apply tena. Kwa hiyo maana reuse content maana yake ni kwamba YouTube sasa hivi kwa mtu ambaye anataka kuwa monetized hawataki creator, yani mtu anayepandisha maudhui ambaye ni mvivu, tunaita lazy creator, video creator. Lazy maana yake ni mvivu. Kwa hiyo YouTube wanaepuka sana, na kwa kutumia robot wanatumia hiyo mechanism fulani ambazo mechanism zinakuwekea alama kwamba hey, huyu jamaa ni mvivu, kwa maana ni creator mvivu, yeye anachofikiria ni kupiga pesa tu, ni mvivu, so creative, kwa sababu wao wanataka mtu ambaye ni creator ambaye pia ni creative. Kwa hiyo sasa mvivu maana yake nini? Let's say kwa mfano wewe, rafiki yako na rafiki yako mwingine mna post video za habari. So siku hiyo unaumwa na mwenzako naye yuko busy, ameenda sehemu kulikuwa na press conference, ameenda kule, amefanya ameshoot ile video. Unampigia simu, oya, ulienda kwenye ule mkutano wa nani hii, serikali ilisema kutakuwa na mkutano wa waandishi wa habari. Yeye ndio. Poa mwanangu, naomba nigaie content zako. Sawa, anachukua, mnagawana zile content, ma YouTubers wote mnagawana zile video, then hamfanyi chochote cha ziada. Unachofanya tu ni kuchukua, kuikata na kuipandisha. So YouTube wao kitu kama hicho wanakitemu, yani wanakiwekea alama kama ni uvivu, kwa maana watu wote nyinyi mmechukua content moja hiyo hiyo na hakuna creativity yoyote mlioifanya katika video hiyo. Kwa hiyo ni kosa moja hapo linaloingia katika category ya reuse content. Pia kama we ni unafanya tutorial, unarekodi tu tutorial zako kwa kutumia screen recorder software kama mimi ninavyofanya mara nyingi. Kama hujaweka editing yoyote, wana item kama pia ni reuse content, maana yake wewe ni mvivu. Wanacho expect wao ni kwamba waone creativity ndani yake, maana yake Kuwepo na editing mbili tatu, labda intro kama mimi ninavyofanya kwenye tutorial zangu, unaweza ukaona naongea vitu vili vitatu afu na cut napiga B-roll ya intro yangu, hiyo maana yake ni editing nimefanya. Lakini pia ninavyozungumza pia background unasikia soundtrack pia, lakini mwishoni pia naweka nani end screen action, naweka vikorokoro kibao, hivyo pia ni editing. So unakuta mtu anafanya screen recording alafu anaichukua clip kama ilivyo anaipandisha. Hiyo pia ni mojawapo ya reuse content, umeona. Au kwa mfano nyingine, unafanya review labda ya wasanii bora Afrika ambao wanatamba sasa hivi, unachukua unatengeneza list, hufanyi editing yoyote, wewe unachofanya tu ni kuweka tu picha na mziki nyuma afu imetoka bila kuongea chochote. Hiyo ni mojawapo ya makosa reuse content. Badala yake unabidi ufanye vitu ambavyo ni more creative ili uweze kuingia kwenye hiyo mfumo. Kwa hiyo hiyo nimekutolea tu ni mifano. Iko mifano mingi sana, mifano mingi. Kuna mifano mingine ni ya kudownload YouTube video za mtu mwingine na kuzi-upload kwenye channel yako. Hiyo ni mojawapo ya makosa ya reuse content. Lakini wanachomaanisha ni kwamba wanatarajia kuwepo na ubunifu zaidi kwenye video zako. So hiyo ndo wanachomaanisha kwenye reuse content. Kwa hiyo sasa nitazungumza tu kwa haraka haraka vitu vichache vya kufix ili uweze kuepuka na hilo tatizo, yani kuliondoa hilo tatizo, sio kuliepuka, kwa sababu tayari lishatokea. Kwa hiyo inabidi uanze kufanyaje, uanze kuliondoa ili utakavyo apply tena uweze kukubaliwa. Kwa sababu mimi nilipotokea hivyo, nilivyokuwa namfanyia mteja wangu hiyo setup ya monetization, ilikuja message hivyo, tukafix, tuka apply tena mara ya pili ikakataliwa, tukafix tena vitu vingine mara tatu, tuka apply ikakubaliwa ndani ya muda mchache. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inabidi ni ku highlights ili uweze kuvifanya ili uondoe hiyo message ya reuse content. Cha kwanza kabisa, namba 1, about your channel. Kwenye sehemu ya YouTube ukienda kwenye panel ya mwisho kabisa pale kuna sehemu imeandikwa about channel. Watu wengi sana wanapaacha plain. Unapopaacha plain tayari YouTube automatically wanasema huyu ni mtu ambaye ni mvivu, ni creator ambaye ni mvivu. Kwa hiyo automatically hastahili kuingia kwenye platform yetu ya YouTube monetization kwa sababu ile ni biashara. Kwa kama ni biashara wanahitaji partner, yani wanahitaji washiriki wao wawe pia ni watu ambao creative, wana njaa na hela. Kwa hiyo wanafanya pia matangazo yanaenda mbali zaidi. Kwa hiyo usiache, andika at least tunaita nini, aya mbili au tatu au paragraph mbili au tatu katika about your channel. Kama huwezi kuandika unaweza ukanicheki hapo, ukaniomba email tukawasiliana jinsi gani naweza nikakufanyia nikakuandikia hiyo about your channel na kuibrand. Yeah, so bure kwa gharama nafuu zaidi. Kwa hiyo hakikisha unaandika about channel vizuri na kwa lugha ambayo audience yako wanatumia. Kama unafanya video za Kiswahili basi andika audience yako nani zako about your channel kwa Kiswahili. Kama unafanya channel nani kwa Kiingereza basi about your channel make sure you write it in English. Hicho cha kwanza. Unaweza ukaangalia mfano mimi nilivyoandika about channel kwenye channel yangu hapo. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, cover page na profile picture. Hapa pia watu wanafanya mistake kubwa sana, ambako ukiangalia channel za watu wengi cover zao hazina creativity, hazina ubunifu. Ni mtu tu amechukua picha, hajifanyia chochote, ameidownload mtandaoni, ameiweka, na profile picture nao ni hivyo hivyo, amedownload tu picha. Wengine wanaweka picha za wasanii, wengine wanaweka picha za vikatuni, yani picha zote za kuchukua kwenye internet. YouTube wana system ambayo ina detect hivi vitu vyote. Kwa hiyo wao pia wanajua kabisa ni mvivu, kwa maana kama ameshindwa kutumia muda wake kuweza kudesign kitu ambacho kitafanya watu waspendi muda mwingi kwenye channel yake kwa sababu ya uzuri, basi hatufai kuingia kwenye ubia wetu wa mfumo wa malipo wa nani YouTube monetization program, hafai. Kwa hiyo automatically watakuambia reuse content kama umefanya hivyo. Kwa hiyo hakikisha una create, yani unatengeneza cover page nzuri, unaweka profile picture nzuri ambayo inaendana na channel yako. Kama labda unafanya channel labda ya mapishi, unaweza tu ukafungua hata programs kama Canva, Photoshop, ukaandika tu labda mapishi channel hivyo tu, ukaki-export ukakiweka. Hiyo ina maana kubwa sana kwa sababu ni creativity. Lakini kama unahitaji mbali zaidi, unaweza ukamtafuta mtu au designer. Kama mimi pia ni designer, tunaweza tukakudesignia logo kwa ajili ya channel yako, au unaweza ukatumia profile picture yako. Cha msingi tu ni kuzingatia kuweka profile picture na cover picture ambazo zinaendana na kile unachokifanya kwenye YouTube channel yako. Kwa hiyo kama unafanya channel labda ya movie review, basi usije ukaweka cover ambayo inazungumzia labda gaming. Kwa hiyo lazima vitu vinahusiana. Kwa hiyo hapo nimeshazungumza vitu viwili. Cha kwanza ni about your channel, uiandike vizuri, na cha pili ni cover page na profile picture, vitu kama hivyo. Cha tatu unachoweza ukakifanya ni kwamba hakikisha video zako zote description umeandika description vizuri. Umeona, tumia muda wako siku moja siku mbili kabla huja apply tena, hakikisha video zako zote zina description at least sentence 2 mpaka sentence 3, na hiyo description iwe inaendana na kile ambacho kipo ndani ya video. Pia vitu kama thumbnail, hakikisha thumbnail umeziweka nzuri, usitumie thumbnail zinazokuja na video automatically. Tengeneza thumbnail ambazo ni nzuri na uweke hivyo vitu pia vitakusaidia kuweza kufanya channel yako iweze kukubaliwa utakapo apply mara ya pili, vitu kama hivyo. Kingine watu wanafikiri kwamba ukiambia reuse content basi ukifuta video zote utakuwa umeepuka tatizo hilo. Jibu ni yes, no. Nikimaanisha nini? Nachomaanisha ni kwamba itabidi ufute video tu ambazo YouTube imeweza kumatch video zako zinafanana na za watu wengine. Na unawezaje kujua hivyo? Ukilogin kwenye YouTube dashboard kwa wanaotumia kompyuta, kwa wanaotumia simu huwezi kuiona hiyo sehemu, lazima unatumia kompyuta. Ukiingia kuna sehemu imeandikwa copyright. Ukiingia sehemu ya copyright unaweza ukaona kuna sehemu italist video zote ambazo umeziupload lakini pia zinafanana na za watu wengine na wamekuwekea percentage. Video yoyote ambayo umeupload inafanana percentage kuanzia 50% kuendelea mbele, basi inamaanisha hiyo ni reuse content umeitumia, either wewe ndo ulitumia ya watu au wao wametumia ya kwako. Kwa hiyo kujua ni unajuaje? Kama tarehe ilianza yako afu zikafuata zao, basi wao ndo wamekufuata. Ila kama walianza wao kuupload afu ukafuata wewe kwa kulinganisha tarehe, basi wewe ndo umetumia content za watu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, hizo ndo video za kuzidelete badala ya kudelete video zote. Delete tu hizo video ambazo zina match na nyingine ziache kama zilivyo. Na cha mwisho kabisa nipende tu kusema kwamba kwenye mfumo wa monetization au kwenye mfumo wa YouTube, watu wengi sana wanapambana tu kwa ajili ya pesa. Nipende kukuambia kweli, kama umefanya YouTube kwa ajili tu ya kupata pesa hautafika mbali, kwa sababu YouTube wanapenda sana creator, ni mtu ana-upload video ambazo zinakuwa zina ubora pia na zinavutiwa na watu. Kwa hiyo hakikisha una focus kwanza kwenye kutengeneza audience. Kama unapambana kwa ajili ya pesa sawa, ni wewe, lakini mimi nakuhakikishia 100% hutofika mbali na utakata tamaa, kwa sababu hazitakuja kama unavyotarajia wewe zije. Kwa hiyo hakikisha una focus kwenye kutengeneza content nzuri. Okay, so I hope nimeongea mambo mengi sana ambayo yatakufaa, yatakusaidia. Cha msingi ni kuzingatia niliyosema, lakini pia kama utahitaji ushauri kuhusiana na channel yako, basi unaweza ukanicheck pia, tuweze kushauriana na kusaidiana kuhusiana na channel yako. Lakini zingatia kwamba kama utahitaji service hii, basi lazima ufanye, yani lazima tulindane, kwa sababu najua wengi sana, wengi sana mnatamani sana sana wasaidie, lakini kiukweli ni nyingi, ni watu ni wengi sana ambao wananicheki kuweza kuwafixia tatizo zao, matatizo yao na channel zao. Kwa hiyo unakuta mtu unaweza ukaspend siku nzima unafanya hivyo. Kwa hiyo Ya, na ambacho maanisha lazima tulindane kwa namna moja ama nyingine. So asante sana na nikutakie siku njema, na tukutane tena wakati mwingine hapa hapa katika channel ya Richstar.